Kama ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia sana mitandao ya kijamii, utakutana moja kati ya tukio ambalo limekuwa likiibua mijadala mizito sana mitandaoni. Moja kati ya habari ambazo zimekuwa zikiwashangaza walio wengi, huku wakisema kwamba serikali inapaswa kuweza kuona ni kwa namna gani basi wanaweza kuhakikisha hawa watuhumiwa ambao wamefanya tukio la ukatili na kulawiti wanaweza kupatikana na kukamatwa kama ambavyo walio wengi wamekuwa wakiendelea kuchangia. Katika taarifa ambazo zimeendelea kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinaonyesha namna ambavyo watuhumiwa hao wamekuwa wakifanya ukatili huo kwa binti ambaye alikuwa anakaa kule Dar es Salaam maeneo ya Yombo, ambako kumekuwa na tukio hilo ambalo limefanyika. Na moja kati ya chanzo ambacho kinasemekana kwamba tukio hilo kufanyika ni binti huyo kuweza kutembea na mme wa mtu. Kwa hiyo watu wametumwa na afande ambaye afande huyo ameweza kuwalipa, na baada hapo wakaweza kufanya unyama huo ambao wameufanya kwa binti huyo. Sasa taarifa ambazo zimetujia muda si mrefu ni pamoja na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Masauni amesema tayari vyombo vya dola vimeshawatia nguvuni watuhumiwa wa ubakaji na ulawiti wa msichana anadaiwa kuwa ni mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Agasti 4, 2024 zilisambaa video katika mitandao ya kijamii zikiwaonyesha vijana watano wakimbaka na kumlawiti binti huyo, huku akimtuhumu kwa kile kinachosadikika katika video hiyo kuwa ametembea na mume wa mtu. Kadhalika, katika video hiyo inadaiwa kuchukuliwa na vijana hao, binti huyo alisikika akieleza anakotokea na kumwomba msamaha mtu anayetambulika kwa jina la Afande. Masauni amethibitisha kutiwa nguvuni kwa vijana hao leo Jumanne Agasti 6, 2024 alipotafutwa na Mwananchi Digital kwa njia ya WhatsApp. Katika ujumbe mfupi aliotumiwa kuulizwa iwapo watuhumiwa hao wameshakamatwa, Masauni alijibu kwa kuandika tayari kupitia ujumbe huo huo kwa njia ya WhatsApp. Hata hivyo, Waziri Masauni hajafafanua zaidi, kwani amesema yupo kwenye mkutano kwa sasa. Miongoni mwa wadau walioshinikiza serikali kuchukua hatua ni meya wa zamani wa Ubungo wa Dar es Salaam Boniface Jacob kupitia mtandao wake wa X, zamani kufahamika kama Twitter. Alielezea tukio hilo na kuwaomba viongozi mbalimbali ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Inspekta Jenerali wa Polisi nchini IGP Camillus Wambura kuchukua hatua. Jioni ya jana Jumatatu Agasti 5, 2024, Mwananchi ilimtafuta Waziri Masauni kujua hasa nini kinaendelea juu ya watuhumiwa hao. Akasema vyombo vinahusika vinaendelea kulishughulikia swala hilo kwa mujibu wa sheria. Nikinukuu hapa kile ambacho alikuwa amekisema siku ya jana kupitia kwa Mwananchi, alisema tupo tunalishughulikia, mchakato unaendelea kwa kuwakamata na kuwahakikisha na wapeleke kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo hayo ndio ambayo alikuwa ameyazungumza Masauni kwa siku ya jana mara baada ya kuonekana kwamba hili tukio linazidi kuendelea kuchukua sura mpya kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Sasa hali ya mitandaoni pia ikazidi kuwa nzito na kila mmoja akiwa anaendelea kuandika ya kwake. Sasa hali ya mtandaoni kwa siku ya jana ilikuwa hivi. Watu mbalimbali wameanza kuonyesha utambulisho wa vijana hao walitaka jeshi la polisi kuwafikisha na kuwakamata ili sheria ifuate mkondo wake. Hida Newton ni miongoni mwa wadau hao ambao wameandika, nyie polisi kama mmeshindwa kuwapata hao wabakaji njooni hapa, kuna details, yani taarifa zao, na mkifanikiwa kuwakamata tunataka kuona sura zao, wafikisheni mbele ya sheria na wapewe hukumu sawa na kosa walilotenda, ili iwe fundisho kwa wote wenye tabia kama hizo. Mwingine ni pamoja na Sativa ambaye yeye alisema Chaula alipochoma picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikupita hata saa 10 kabla hajakamatwa. Hebu tupate na tupaze sauti hawa wabakaji wapatikane bila kujali vyeo vyao na aliyerekodi atiwe nguvuni. Katika mwendelezo huo wa kushinikiza sheria ilichukua mkondo wake, wakili Peter Madeleka amesema atalazimika kuingilia kati suala hilo kama mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP hatachukua hatua ndani ya masaa 24. Nataka nimwambie DPP ikiwa ndani ya masaa 24 kuanzia sasa atashindwa kuwapeleka mahakamani hawa mashetani kwa kisingizio chochote, mimi Peter Madeleka nitafanya wajibu huo kwa fedha zangu. Hatuwezi kuwa na taifa la kulinda wahalifu.
Nitakwenda mahakamani ili kuiomba mahakama iwalazimishe polisi na taasisi zingine zitumie wajibu wao, haki ya mwanamke aliyebakwa na kulawitiwa ipatikane haraka iwezekanavyo. Video inasambaa katika mitandao ya kijamii inaonyesha namna msichana huyo akifanyiwa ukatili huo pamoja na mambo mengine. Ilisikika sauti ya vijana hao wakidai wametumwa na afande kulitekeleza hilo kwa kile kinachodaiwa msichana huyo alitembea na mume wa mtu. Sasa LHRC na TLC pia wakawa wanazungumza kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Mbali na watumiaji wa mitandao ya kijamii, kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC kimelaani kitendo hicho cha kikatili na unyanyasaji wa kijinsia na kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka hadharani na kuonyesha kuchukizwa na tukio hilo dhidi ya msichana huyo anadaiwa kubakwa na kuingiliwa kinyume cha maumbile. Mkurugenzi mtendaji wa LHRC Anna Henga amesema kituo hicho kama sehemu ya jamii kimehuzunishwa na ukatili huo na kutaka wahusika wote watano na aliyewatuma kulingana na maelezo wakamatwe na kufikishwa mbele ya mkono wa sheria. Henga amesema matukio kama hayo yakifumbiwa macho yatazidi kujitokeza zaidi katika jamii. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama viungane katika kuwatambua na kuwakamata wahusika na wachukuliwe hatua. Pia ametoa wito kwa jamii kupaza sauti na kushirikiana na vyombo vya usalama kuhakikisha haki inapatikana na hatua kali zinachukuliwa dhidi ya waliohusika. Amesema tukio hilo pia ni kosa la jinai la ubakaji wa kundi la gang rape kwa mujibu wa sheria kanuni ya adhabu ya Cap 16 kifungu cha 13 cha 131A, adhabu yake ni kifungo cha maisha. Mbali na ubakaji huo, pia kuna makosa mengine ya jinai kama kumwingilia mtu kinyume cha maumbile na kusambaza picha chafu mtandaoni ambalo ni kosa la kimtandao. Kituo hicho pia limemuibua Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi aliyelitaka jeshi la polisi lichukue hatua stahiki za kisheria na kuhakikisha wahalifu wote waliotenda kitendo hicho na waliowezesha wakamatwe na kufikishwa mahakamani ili haki itendeke. Kupitia taarifa hiyo iliyotolewa na umma, Mwabukusi amesema tukio hilo si tu kinyume cha sheria za nchi, pia ni kinyume cha maadili na utamaduni wa Watanzania. Aidha amesema TLS inapinga vitendo vyote vya kikatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake na iko tayari kushirikiana na vyombo vyote vya usalama, haki jinai katika kuhakikisha uhalifu huo wanafikishwa katika mamlaka stahiki na sheria zake zinachukua mkondo wake. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo yalikuwa yametokea mara baada ya hawa watuhumiwa kuweza kufikishwa mahakamani na kuweza kukamatwa mara baada ya kutenda unyama huu ambao walikuwa wameutenda. Mimi naitwa Ezekia Mteheru kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.